Tulikuwa tunaimba kwaya hapa mida ya kuanzia saa 9 tumefika pa kuanza kuimba kwaya. Tumeimba, wingu likawa limetanda kubwa, lilivyotanda kubwa, upepo ukawa umeanza kuvuma, na mvua ikaanza kunyesha ya mawe. Ilivyoanza kunyesha ya mawe na upepo ukaongezeka ukawa mkubwa, tukawepo humo ndani tumekaa, tulikuwa kama watu 50 humu kanisani. Upepo ulivyokuwa mkubwa sana, kuna mkaka mmoja anaitwa Yavani akatuambia, tokeni, kimbieni, ili jengo linabomoka hivi venye mvua kubwa hapa hatupo salama, kimbieni mtoke nje. Tukawa tumekimbia tunatoka nje. Hapo tukaona tu jengo linaanguka. Lilivyoanguka ndio kuja kuangalia hivi, kumbe watu walikuwa wamebaki watatu.
Tukio la kanisa letu limezuliwa na mvua baada ya mvua kubwa kunyesha na upepo mkali sana ukawa umezua jengo letu. Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana baada ya kuwa tumesikia taarifa hizi kwa mashuhuda ambao walikuwepo hapa ambao ni waimbaji wa kwaya.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza wananchi wote ambao waliwahi kujitokeza baada ya tukio hili kwa ajili ya kuokoa majeruhi, lakini pia tuwaombe serikali na vyombo vinavyohusika kuangalia jambo hili kwa mapana zaidi, kwa sababu hili ni eneo ambalo watu wanaabudia, watu wanapata uwepo wa Mungu hapa. Kwa hiyo kwa hali ilivyo, jinsi walivyokuwa wanateseka kuanzia awali na wamejenga jengo hili kwa gharama na kwa muda mrefu sana, lakini leo janga kama hili limetokea, nafikiri wataanza tena upya na kuteseka. Kwa hiyo tunaomba viongozi, serikali na mwananchi yeyote mwenye kuwiwa na hili jambo anayetambua uwepo na umuhimu wa nyumba za ibada, tunaomba waendelee kuangalia namna ya kutuchangia na kutusaidia ili basi waumini waendelee kupata huduma hapa. Lakini
Tulipokea taarifa ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuanguka maeneo ya Kilimahewa maduka saba. Baada ya kwenda kwenye tukio, tulithibitisha tukio hilo kutokea na tulifanya maokozi ya kutoa majeruhi ambao majeruhi walikuwa watatu, wakiwemo wanaume wawili na mwanamke mmoja, na kuwakimbiza hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Lakini chanzo cha tukio hilo kupelekea kanisa la Waadventista wa Sabato Kilimahewa maduka saba kuanguka ni mvua kubwa na upepo mkali zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu wa Katavi.